Changamoto kubwa sana Mheshimiwa Spika kwenye hii mikopo, na changamoto sio kwamba fedha hazipo, lakini pia changamoto sio kwamba wananchi wanashindwa kukidhi vigezo. Changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona ni complications za namna ya kuipata hiyo mikopo. Hiyo mikopo imekuwa na complications nyingi sana. Na complication ya kwanza, walengwa kabisa watu wa chini hawaipati hiyo mikopo. Lakini ukweli ni kwamba hiyo mikopo vinaundwa vikundi hewa vya watu wenye access ya kuifikia hiyo mikopo kwa kutanguliza watu ambao sio walipaji. Na ndio maana ikija kusumbua, halmashauri zinavyoanza kufuatilia zile fedha haziwaoni wahusika. Ndio maana mnakutana na kitu kinaitwa vikundi hewa. Huo ndio ukweli, kwa sababu taarifa za hizi fedha haziwafikii watu ambao ni walengwa kule chini. Sasa ushauri wangu kwenye huu mpango ambao unaendelea ambao unahusisha na haya mambo pia, kuna mtu alishauri hapa hizi fedha ziwe na mlango maalum. Nimeona sasa hivi serikali imepitisha hela upande wa wanawake na watoto kupitia waziri wa mambo ya wanawake na watoto, lakini pia na vijana, lakini kuna fedha zimepitia waziri wa michezo na utamaduni Mheshimiwa Makonda, lakini kuna fedha zimeenda huko CRDB na NMB, lakini kuna fedha zinapitia halmashauri. Hivi vitu vinatuchanganya. Ukiangalia masharti ya hizi fedha, Wizara ya Michezo ina masharti yake, halmashauri wana masharti yao. Ukija hizi fedha za NMB zina masharti yake. Kuna watu wamesema ni fedha ambazo hazina riba. Ukiangalia ule mwongozo unasema zile fedha zina riba ya 7%. Kwa nini serikali, mimi ushauri wangu, kwa nini serikali isitoke na format ya pamoja? Kusiwe na lugha tatu, utafikiri kuna serikali saba kwenye nchi moja.